Karibu Tuzo Online.
Unajua Simba wamekwenda viongozi wameangalia kwa mapana zaidi kwamba hii sawa sawa na Ahli, sawa na Raja Casablanca, sawa na Wydad Casablanca, tumekuwa bora. Kwa hiyo tumeona na sisi tusajili vikosi vya wakubwa wenzetu, kwa sababu tunakwenda kwenye Super League. Vilabu 8 vikubwa Afrika vinakutana Super League.
Kwa kipa mlimuona yamo eh?
Siwezi kusema kwa sababu sijamuona. Usizungumze na kitu ambacho hujakiona, sawa? Usizungumze na kitu ambacho hujakiona. Mimi nazungumza na kitu ambacho nina uhakika nacho. Ukiniambia habari ya Luis Jose Miquissone, nitakwambia kwa golikipa mwache aje, tutamwangalia kwenye ligi yetu. Lakini niwaambie tu wana Simba, Simba imerudi kama zamani. Simba imerudi 2019 20 21. Tumerudi yale mapasi yetu yale. Pila biriani, pila minyamanyama, pila kachumbali, pila karoti, pasi milioni 350, kilomita 780 90. Tumerudi upya. Tumerudi upya.
Tumeona jana mtani amecheza na Kaizer Chiefs. Watu wanajiuliza Simba anamdondosha nani hiyo tarehe 6 kwenye Simba Day hapo?
Kwenye Simba Day tutakutana huko. Hatujamaliza usajili.
Kumbe bado.
Hatujamaliza usajili. Usajili dirisha linafungwa tarehe 31 Agosti. Hatujamaliza. Viongozi wamesema wana Simba waendelee kula nyama mtoli, waendelee kunywa mtoli, nyama watazikuta chini. Wanasema hatujamaliza. Kwa hiyo tunasubiri tarehe 6. Wengine hawa wamefanya tu majumuisho. Wenye shughuli hiye tukutane tarehe 6 pale, ni full house. Jana walishindwa kujaza uwanja kutokana na sababu zao binafsi. Walifika kipindi wakafungua milango watu waingie bure. Bwana, watu wana mipira yao, watu wanakwenda kwenye mifumo. Wasubiri tarehe 6, tutawaonyesha ni jinsi gani watu wanajua kufanya vitu, sherehe za Simba Day. Wao walikuwa wanafanya matamasha, sisi tunafanya sherehe.
Umemwona jana Skudu Makudubela, fundi wanamuita waziri wa raha.
Yule Makudibela, sijui Makudubela, wamemleta kwa ajili ya mikimbio ya uwanjani na kutoka kwenye sebene za Kongo, sasa wamekwenda kwenye mapiano. Jana naona alikuwa anaonyesha mapiano uwanjani. Maana wametoka Kongo, tulikuwa tunaangalia vituko vya Kongo, sebene zile kama anazopiga Kofi Chazia Antoine Olomide Glando Mopao. Sasa wametuletea mapiano. Ndicho alichokuwa anakifanya jana yule Makudibela, alikuwa anafanya mapiano uwanjani. Mpira hauko vile, usituletee mbwembwe, sisi tunataka tuone unafanya nini. Tusubiriane ligi ianze, ndio tutajua kama ni Makudibela au Christian Bella, ndio tutajua hapo.
Watu wanafanisha yeye na Luis Miquissone.
Uwezi sawa, kama unamfananisha na Luis Miquissone sawa, kwa sababu hata ukiangalia maziwa na tui la nazi vinafanana, ladha tofauti. Luis Miquissone hakuna wa kumfananisha katika huu ukanda wa CECAFA. Hakuna, ni mchezaji mkubwa, ametoka klabu ya Ahly ya Misri, alitoka Simba akaenda Ahly. Yule ametoka kule kwenye mapiano, huwezi kufananisha. Mbingu na ardhi ni vitu viwili tofauti.
Kalima, ulimwona jana mwanao?
Hana jipya. Nimeona ni hajabadilika kitu. Alichobadilika mwanangu ni jezi tu aliyoivaa kutoka nyekundu kwenda kuvaa jezi ya manyoka nyoka, lakini mpira ni ule ule, hana kasi yoyote, hajafanya maajabu yoyote. Tumeyaona ya kawaida tu.
Kumpiga pasi, alikuwa anapiga counter attack kwa Maskudu kule.
Zile alikuwa anazipiga, sisi ndio tulimfundisha kwamba inua macho ipeleke kule, hajaikuta pale. Angeingia pale, angekwenda na mabadiliko kwamba anachukua mpira, ana dribble, anaweka huku, tungesema. Lakini mpira alionao mwanangu Jonas Mkude, mimi namshauri aendelee kubadilika. Aendelee kubadilika. Alicheza mpira ule ule na ni wa kawaida tu.
Sawa, tumzungumzie Max.
Mmoja kati ya wachezaji ambao jana wameandikwa sana, kila mmoja akamsifia. Umemwona ana deserve hizo sifa alizopewa?
Naomba nirudi. Ukianza kuniambia nikawasifia wachezaji wa upande wa pili, muda huo sina. Kila mtu atasifia, siwezi kumsifia mtoto wa jirani yangu wakati mtoto wangu mimi inatakiwa ndio nimpambe maua. Hawa wengine hawanihusu, watajua wenyewe, wacheze wasicheze. Wewe niambie habari ya Simba yangu. Ukiniambia sijui habari ya manyoka nyoka, matikiti maji, muda huo sina.
Lakini umefurahi kuona mtetemo hamna kule kwa majirani, umefurahi?
Sina. Hakuna cha mtetemo. Ukiona unatetema una degedege. Kama unatetema una degedege. Sisi hatutetemi. Sisi kazi yetu ni hapa tu. Sikilizeni, mmeisikia? Sisi kazi yetu ni hapa tu. Sawa? Sasa hivi amekuja mtu anashangilia kama mwewe Louis Miquissone. Anafanya hivi. Yaani kama unamfahamu yule ndege Igo, basi Onana ndio anashangilia kama Igo. Anatafuta kitu basi Igo akishuka kinama ameinuka. Tunalinga na majezi yetu haya. Hizi jezi ziko aina hii. Kuna jezi ya mtoko, kuna jezi ya kufika kwenye mtoko, alafu kuna jezi ya kukaa kwenye mtoko.